Mtoe huyo huyo Isaka ili mtoto wako afanikiwe. Mtoe huyo huyo, mtoe huyo huyo Isaka, mtoe huyo huyo ili upone, samehe hivyo hivyo, ili ufunguliwe, samehe hivyo hivyo, ili uinuliwe, samehe hivyo hivyo, samehe hivyo hivyo. Aliona roho ya Ibrahimu kwa sababu ana mali nyingi, hivyo ameweka ni kawaida tu, ameweka ni kawaida tu, ameweka ni kawaida tu, viwango vyake havisogei kwa sababu ameweka kawaida, kutoa sadaka ya kawaida tu. Bwana akaomba sadaka kwa Ibrahimu, Ibrahimu, Ibrahimu. Mungu alipoona desturi yake ni kawaida jana na juzi, ni kawaida daima ya kwa sababu anavyo havimuumi moyo, ni kawaida tu.
Ninaomba sadaka, ninaomba sadaka, Ninaomba sadaka.
Ninaomba. Mafanikio ya Ibrahimu kuita baba wa imani ni baada ya kutoa sadaka ya Isaka. Mafanikio ya Ibrahimu kuitwa baba wa imani ni baada ya kumtoa mtoto Isaka. Si kawaida kwa mwanadamu kutoa kitu cha pekee, maana hata leo wapo wanaoamini kwa sababu ya kutafuta vyeo. Wapo wale wanaotoa sadaka ili wathaminiwe na watumishi. Wapo wale wanaotoa sadaka ili dunia iwajue. Wapo wale wanaotoa sadaka ili wapate fursa. Wengine ni mitaji, wengine ni dunia tu, wengine ni maonyesho. Ngoja nikwambie, Biblia inasema mtoe huyo huyo, mtoe huyo huyo. Mithali 28 mstari wa kwanza inasema, waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni wenye ujasiri kama simba, ni wenye ujasiri kama simba, kama simba. Kumbe tunaweza kukaa katika ujasiri wa kutoa sadaka kwa Bwana, katika uwezo wa Bwana. Oh, tuna ujasiri wa kutoa hiyo sadaka. Mungu alipoona desturi ya Ibrahimu kutoa sadaka sehemu ya mali yake, kumbe vingine vilikuwa vinabaki kama vyako vinavyobaki, kama vyako vinavyobaki, ziada tu, ziada tu.
Ninaomba sadaka.
Mambo yaletayo masikini kwa Wakristo, mambo yaletayo masikini kwa Wakristo ni kutokufahamu kwamba Mungu ndiye mmiliki wa vyote, ni kutokurudisha kwa Mungu vile alivyowabariki. Ibrahimu alipomtoa Isaka alifanikiwa, na mtoto wake akapewa ahadi ya kuwa mkuu wa mataifa mengine. Hii alipewa ahadi hii ya kuwa mkuu wa mataifa mengine. Kwa Wakristo ni kutokuwa na malengo thabiti na kutokuwa na msimamo katika kazi ya Mungu we, katika kazi ya Mungu we, katika kazi ya Mungu we. Oh, kazi ya Mungu. Simama we, simama utumike, simama utembee, maana ana baba anasema mtoe huyo huyo Isaka, mtoe huyo huyo, hilo ndilo litakalo kuvusha utoke, ahadi ya Mungu isogee kwako. Mtoe huyo huyo Isaka, mtoe huyo huyo Isaka. Mtoe huyo